أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, limadha kana lilmuslimina makanatun fi janubi Afrika? Ndugu yangu Muislamu, kwa nini basi Waislamu kuwa na hadhi na heshima na thamani na kuwa na nafasi katika nchi ya South Africa? Lama saalna hadha sual, sisi tulipouliza suali hilo, kwa nini hata mabango ya barabarani kutoka Johannesburg kuelekea Pretoria, mabango makubwa kabisa yameandikwa la ilaha illa Allah, mengine yameandikwa Muhammadun Rasulullah. Kwa nini iwe hivyo? Tuliuliza tukajibiwa na wenyeji wetu, lianna almuslimin kana lahum dawrun adhim fi tahriri albaladi wa muharabati alunsuriya. Jawabu tuliambiwa kwa sababu Waislamu katika nchi hiyo walisimama kidete kabisa katika kumunga mkono Rais Nelson Mandela katika kupiga vita ubaguzi na vile vile unyanyasaji wa aina mbalimbali, na katika kuigomboa nchi kutoka katika mikono ya wakoloni. Kwa kuwa Waislamu hawakuwa nyuma katika hilo. Naam, qama almuslimun qiyaman adhiman ma'a ar-rais Nelson Mandela katfan bikatfin wa yadan biyadin. Walisimama Waislamu kutekeleza wajibu wao kama Waislamu wa South Africa katika kumunga mkono Rais Nelson Mandela. Walisimama naye mkono kwa mkono, bega kwa bega, mpaka kuhakikisha ukoloni unaondoka na hatimaye nchi ile inapata uhuru wake. Ikhwata al-Islami wal iman, hii ndiyo sababu kubwa miongoni mwa sababu iliyopelekea Waislamu wenzetu kuheshimika mpaka hivi leo katika nchi ya South Africa.
Sote tunakumbuka katika mazishi ya Nelson Mandela, miongoni mwa waliopewa nafasi ya kuongea mzee wa Kiislamu mwenye asili ya Kihindi alieleza, MC alimuelezea kuwa huyo alikuwa bega kwa bega na Nelson Mandela katika kutafuta kugomboa nchi na kupiga vita ubaguzi. Aliongea kama Muislamu na kutoa salamu zake mbele ya jeneza ya Nelson Mandela. Ndugu zangu Waislamu, nchi ya South Africa inafahamika jinsi ilivyopitia katika kipindi kigumu, kigumu cha unyanyasaji, ubaguzi, mateso aina mbali mbali. Tulipokwenda maeneo ya Soweto, tulionyeshwa yale maeneo ambapo ndipo yalipotokea mauaji. Hata mwanafunzi mwenye umri wa miaka 4 au mpaka 5 kama sikosei, alipigwa risasi, na picha mwanafunzi yule walimbandika pale katika eneo la kihistoria, akibebwa na mwanafunzi mwenzake mkubwa kidogo kuliko yeye. Eneo lote, historia yote iko pale, na namna Mandela alivyosimama kidete katika kupiga vita dhambi ya ubaguzi. Ndugu zangu Waislamu, ambapo tulijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutembelea nyumba yake maeneo ya Soweto na hata kushuhudia mahakama iliyomhukumu rais yule kuwa jela miaka kadhaa. Alikuwa ni rais wa ajabu sana. Pamoja na kukaa kipindi kirefu sana gerezani, alipotoka aliwaambia watu wake, hakuna kulipiza kisasi, tuwe tuna moyo wa kusamehe. Na ndio maana South Africa katika nchi zote za Afrika leo hii inaongoza nambari moja kwa maendeleo na kwa miundombinu mbalimbali. Aliwaambia watu wangu, najua hamuna uwezo wa kupambana na wazungu, mtamalizwa na historia itawafuta. Mimi nasema someni kwa wingi ili mpambane nao kielimu. Ndugu zangu, wanawazuoni mbalimbali walimuelezea Mandela kwamba alikuwa na sifa nyingi sana za Kiislamu. Alibakisha shahada. Sheikh Dr. Al-Allama Aidh Ibn Abdullah Al-Qarni hafidhahullah alimwandikia barua ya kumwambia hakika una wasifu mbalimbali aliyotuagiza tujipambe nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni Muislamu aliyebakisha shahada, tamka shahada ili upate usalama mbele ya Mola wako. Aliposoma barua yake alicheka na akaikunja kunja barua na kuhifadhi katika kumbukumbu zake, na hatimaye kufa hali ya kuwa si Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, dhambi ya ubaguzi ni dhambi nzito kabisa. Ubaguzi unaweza kuleta chuki na unaweza ukasogea zaidi ukaleta uadui, ukasogea tena ukaleta uhasama, ukaleta uhasama, hatimaye ukaleta ukatili na mauaji na mateso mbali mbali. Kwa hivyo jawabu la swali letu la Ijumaa iliyopita, kwa nini Waislamu wanakwenda kwa mapana na marefu? Kwa sababu historia inaonyesha walikuwa wana mchango wao katika kuhakikisha nchi yao inapata uhuru na ubaguzi unatoweka.